Haleluya. Mheshimiwa Mchungaji Ezra Enoch Mtama, askofu mkuu wa kanisa la Pentekoste Motomoto, ninayo furaha mimi na mke wangu mpenzi Rabista ya kwamba leo hii baada ya kupewa nafasi na neema kutoka kwa Bwana ya kwamba nitaliongoza jimbo la Mashariki, basi Roho Mtakatifu amesema na kundi hili la jimbo waweze kunyosha mkono wao kwangu kama kiongozi wao, wakinitegemeza mimi na familia yangu. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza ni jambo la kipekee katibu wa jimbo kuweza kuandaa kitu hiki, na nimekusikia ukiendelea kutamka, nami ninasema mmeugusa moyo wangu na mmeugusa moyo wa Mungu.
Amen.
Lakini niwahakikishie ya kwamba sikuwahi kufikiria kwamba hamjanitegemeza. Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anasema na mimi, wakifanya ama wasifanye, uwe na amani kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kanisa ni muhimu sana kufanya hivyo. Tunaweza kuketi, baba askofu, unaweza kuketi. Niseme hivi hapa Boko, kama mchungaji, kila mwaka kanisa linanitegemeza mara mbili. Vijana wananitegemeza, wanawake wananitegemeza, wana maombi wananitegemeza, mashemasi wananitegemeza. Yaani kama mara 8 hivi. Na nawashukuru sana hata walipoambiwa mnamtegemeza askofu. Sasa wao wameshazoea kufanya hivi. Wakasema okay, wakati huu sio mchungaji, tunamtegemeza askofu. Kwa hivyo hawakuangalia yale waliotenda. Haleluya. Vile ambavyo mmenitendea mimi na mke wangu na familia yangu, Bwana awatendee. Sadaka hii ikawe mafuta katika utumishi wenu. Sadaka hii ikanene kwa maisha yenu na kondoo walio katika zizi la Mungu jimbo la Mashariki. Haleluya. Tumejitoa kuwatumikia. Kumtumikia Mungu ni kuwatumikia wale ambao Bwana amewaweka katika zizi, kiroho na kimwili. Hatutaangalia sura, hatutaangalia elimu, hatutaangalia kabila, hatutaangalia kigezo chochote kile. Haleluya. Asubuhi, mchana, jioni, usiku wa manane, tuko tayari kuwatumikia. Mmeweka deni katika mioyo yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine usikatae, ndio upako unapokea. Na mimi siku nasimama kwenye podium na hubiri kwa kutumia hiki. Amen. Mungu awabariki sana sana sana. Sante uongozi wa jimbo, wachungaji, waangalizi, waumini wote wa jimbo kwa hiki mnachoendelea kukifanya. Hatujajiweka hii nafasi sisi wenyewe, lakini ni Mungu amechagua tukae hapa tutumike pamoja na nyie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wachungaji wenu, waangalizi wenu hawajajiweka hapo. Nafasi zao mwatendee haki. Naye Mungu hatawaacha, maana ni Mungu ndio amewaweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi hatujivuni kwa hizi nafasi, maana ni Mungu amechagua. Mimi ni nani kati ya wanawake wote? Ni Mungu amenichagua kama alivyomchagua Mariam, kama alivyomchagua Elizabeth. Bwana Yesu asifiwe. Wala siwezi kujisifu, ni Mungu ameniweka hapa. Hata tangu niko mtoto, nasoma chuo, napita kote huko, sikudhani kama nitakuwa mama mchungaji, lakini ni Mungu kaniweka, nami namrudishia sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwambia Mungu, mimi ni chombo chako, Nitumie unavyotaka, naye ananifinyanga kila itwapo leo. Mungu awabariki sana, asanteni. Tutazidi kuwaombea kila itwapo leo. Mungu awabariki.
Haleluya.